Siku ya leo tumeadhimisha kumbukumbu ya miaka ya Muungano kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Kama hivi mnavyoona, wananchi mbalimbali na watumishi na viongozi mbalimbali wa wilaya wanafanya usafi katika eneo hili. Kimsingi tunafanya usafi huu ikiwa ni jitihada ya kuweka mazingira yetu ya wilaya yawe safi kwa ajili ya wafanyabiashara na kwa ajili ya wananchi wote kwa ujumla. Na unajua wilaya ya Hai ina wananchi wengi hasa kwenye masoko mbalimbali na kwenye maeneo mbalimbali ya biashara. Na kimsingi tuna masoko ambayo yako nadhani karibu saba ambayo ni ya muhimu sana, lakini masoko makubwa ni soko la kwa Sadala pamoja na soko hapa mjini, ukiachia masoko mengine madogo madogo ya Mula, Maiputa, Kalali na maeneo mengineyo. Tunafanya hivyo kudhibiti uchafu katika maeneo yetu kwa kwanza kuelimisha wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wasafi, wanafanya usafi kwenye mazingira yao, lakini pia tunawashirikisha sisi wenyewe kama viongozi kwa kuonyesha mfano, lakini pia tuna viongozi mbalimbali, watumishi, wengine wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, wananchi mbalimbali na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeshiriki vizuri kabisa katika zoezi la kufanya usafi. Kwa hiyo kazi inaendelea na kimsingi tunaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba usafi katika wilaya yetu unakuwa endelevu. Unakuwa endelevu kwanza kwa kuelimisha wananchi, kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa safi, anafanya usafi katika mazingira yake, lakini pia hata huu uchafu ambao unakusanywa kwenye maeneo mbalimbali tunafanya utaratibu wa kufanya recycling kuhakikisha kwamba uchafu huo unakuwa ni mali ghafi kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa mfano, ukienda maeneo mengine unaweza kuona inakuwa inabadilishwa, uchafu unabadilishwa kuwa nishati ya umeme, na sisi tuna jitihada kufanya hilo. Tutajitahidi kama halmashauri kuweka utaratibu huo, kupata wataalamu na kuhakikisha kwamba tunatengeneza uchafu unakuwa ni chanzo kizuri cha nishati katika maeneo yetu. Na kimsingi kwenye wilaya yetu tunataka tupande miti zaidi ya milioni 1.5, na hili tunaamini litasaidia sana kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo elimu hii itakuwa ni endelevu na tutakuwa tunafanya hivi, lakini ufumbuzi mkubwa wa kuhakikisha kwamba usafi unatamalaki katika wilaya yetu, zaidi ya kutoa elimu kwa wananchi, tumetangaza zabuni ya kuhakikisha kwamba tunaweka wazabuni ambao watashughulikia na usafi kwenye maeneo haya, maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, kwenye masoko, mjini hapo katikati, lakini na maeneo mbalimbali. Lakini pia tuseme tu usafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Kila mmoja moja, iwe familia, iwe mfanyabiashara, iwe mtumishi, iwe mwananchi. Kwa hiyo usafi ni jukumu la wote kwa sababu ni swala la afya. Tunataka tuepukane na magonjwa yote ya mlipuko, tutunze mazingira yetu hata kwa vizazi vijavyo. Kuna watu wengine ambao ni wazembe, wamekuwa wakitupa taka ovyo ovyo kwenye maeneo mbalimbali, popote atakapokuwa ametumia labda bidhaa fulani au kitu fulani, basi anatupa takataka zile ovyo. Sasa sisi tumesema kwanza tunawaelimisha. Hilo ni la muhimu sana kusudi kila mmoja atambue kwamba kutupa uchafu eneo lolote ovyo ovyo si jambo la kiungwana, ni jambo la kuleta madhara ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo elimu ni namba moja. Lakini la pili, sasa kwa wale wakaidi ambao hawasikii, sisi tuna kwenye sheria zetu ndogo kuna kipengele hicho cha kuhakikisha kwamba yeyote anayekamatwa sasa ametupa uchafu maeneo yasiyohusika, basi anachukuliwa hatua na kuna faini zake ambazo anaweza katozwa. Kwa hiyo hii tunaamini kwamba itasaidia. Lakini hata hili tunalofanya kama watumishi wote chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi mbalimbali wanahimizwa kufanya usafi kwenye maeneo yao. Sisi wenyewe na uongozi mzima wa wilaya kujitolea namna hii kupita maeneo mbalimbali kufanya usafi, kwa sababu leo sio ndio mara moja. Tumekuwa tukifanya hivi mara nyingi. Uchafu unaozalishwa kwenye maeneo mbalimbali hususan kwenye masoko ya wilaya yetu ni karibu labda malori kama 30 hivi. Na tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba shughuli za usafi zinafanyika maeneo yote kuondokana na uchafu huo.